Naam mtazamaji, bwana, jeshi la polisi limekuja kutoa taarifa tena nyingine. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuhusiana na sakata zima la watu kudai kwamba wanaibiwa nyeti, ni kwamba jeshi la polisi lilitoa tamko siku mbili zilizopita kwamba hizo ni taarifa za kupuuziwa, kwani hakuna mtu ambaye ameibiwa nyeti kweli baada ya kufanyiwa uchunguzi. Kwa maana ya kwamba kama unakumbuka vizuri, baada ya hizi habari kuanza kusambaa mitandaoni, ni kwamba moja kwa moja jeshi la polisi lilichukua hatua za kukamata baadhi ya watu ambao walikuwa wanashukiwa kwamba wameiba nyeti za watu, lakini pia vile vile na wahanga ambao walikuwa wanadai kwamba wameibiwa nyeti zao pia walikuwa wakikamatwa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Sasa baada ya uchunguzi kufanyika, wengi wao wameonekana kwamba nyeti zao wako nazo, lakini tayari walikuwa wameshawashuku watu wengine kwamba wamewaibia nyeti, jambo ambalo ikapelekea taarifa kutolewa rasmi kutoka kwa jeshi la polisi kwamba hizi taarifa za watu kuibiana nyeti ni jambo la kupuuziwa, ni habari za kupuuziwa, kwani hakuna ukweli wowote. Baada ya kufanyiwa uchunguzi, watu ambao walikuwa wanadai kwamba wameibiwa nyeti wamekutwa na nyeti zao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba tumetazama hapa baadhi ya peji leo zimekuja kutoa taarifa kuhusiana na tamko lingine ambalo limetolewa na jeshi la polisi kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na sakata zima la hii taharuki ambayo imeibuka nchini Tanzania ya kwamba watu wanaibiwa nyeti zao. So hapa bwana, kuna peji imekuja imeripoti wakiwa wameandika kwamba wawili wakamatwa, 87 waokolewa kwenye mtego wa utajiri Tanga. Lakini pia ukiachana na hilo, pia vile vile hapa kuna taarifa imeandikwa kwamba wawili wakamatwa kwa kuzua taharuki ya nyeti huko mkoani Mtwara. Taarifa kamili inasema kwamba jeshi la polisi mkoani Mtwara linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kutoa taarifa za uzushi na kusababisha taharuki ya madai ya kuibiwa sehemu za siri. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, watuhumiwa hao ni dereva wa bodaboda wakazi wa Chuno wilayani Mtwara waliokamatwa baada ya kuhusishwa na tukio la kuzua hofu kwa wananchi kwa madai hayo. Lakini pia inaelezwa kuwa tukio hilo pia vile vile limetokea mnamo Aprili 5 mwaka huu 2026 katika eneo la Shagani, mtaa wa Veta, ambapo kijana mmoja ambapo jina limehifadhiwa alishambuliwa na wananchi baada ya kutuhumiwa kuhusika na tukio la kuiba nyeti. Pia vile vile, hata hivyo, uchunguzi wa awali uliofanywa na jeshi la polisi umebaini kuwa madai hayo hayana ukweli wowote na kijana huyo hakuwa na tatizo lolote lile la kiafya. Polisi wanasema kwamba watuhumiwa hao waliendelea kueneza taarifa hizo na kusababisha taharuki, hali iliyosababisha wananchi kujichukulia hatua mkononi na kumshambulia kijana huyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile taarifa nyingine imetolewa kuhusiana na habari hiyo, wakiwa wameandika kwamba jeshi la polisi mkoani Mtwara linawashikilia watuhumiwa wawili, Abdallah Fadhili mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni dereva wa bodaboda mkazi wa Chanuo na Isiaka Hamisi mwenye umri wa miaka 26 ambaye yeye pia ni dereva bodaboda mkazi wa Likonde kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo, kuzua taharuki miongoni mwa wananchi kudai kwamba wameibiwa nyeti zao.
Lakini aidha kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo SACP Isa Suleiman amedai kwamba watuhumiwa hao walishikiliwa katika kituo kikuu cha polisi mkoani Mtwara wakikabiliwa na tuhuma za kuzua taharuki baada ya kudai kwamba ameibiwa nyeti zao na kijana mmoja ambaye anafahamika ambaye jina lake limehifadhiwa mwenye umri wa miaka 21, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha Mzumbe kampasi ya Morogoro. Lakini pia vile vile ni kwamba jeshi la polisi mkoani Mtwara limewataka wananchi kuacha kusambaza taarifa zisizo sahihi ambazo zinaweza kusababisha taharuki isiyo lazima katika jamii. Pia vile vile limeonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya yoyote yule atakayebainika kueneza taarifa za uongo zinazoweza kuhatarisha maisha ya watu wengine. Lakini pia vile vile ni kwamba tukio hilo limetokea siku ya tarehe 5 Aprili majira ya saa 4 mchana katika kata ya Shangani, mtaa wa VETA. Inadaiwa kuwa madereva hao wawili walipokuwa kijiweni, kijana huyo alifika na kumuuliza Abdalla Fadhili kuhusiana na gharama za usafiri kutoka VETA hadi Coco Beach. Hata hivyo, kabla ya kujibiwa, Abdallah alianza kupiga kelele akidai kwamba kuwa ameibiwa nyeti zake. Wakati huo huo ni kwamba Isiaka Hamisi naye pia alipofika eneo hilo kutaka kufahamu kinachoendelea, lakini ghafla naye pia alianza kupiga kelele akidai kwamba haoni nyeti zake. Kitendo hicho kilizua taharuki na hofu kwa wananchi waliokuwepo eneo hilo. Kutokana na kelele hizo, wananchi walijitokeza na kuanza kumshambulia kijana huyo kwa mawe na magongo, wakimtuhumu kwamba amehusika na tukio hilo. Baadaye walimfikisha katika kituo cha polisi cha kati mkoani humo Mtwara. Lakini baada ya uchunguzi kufanyika ni kwamba ndo hivyo bwana, ikajulikana baada ya uchunguzi wa jeshi la polisi ukabaini kuwa watuhumiwa hao hawakuibiwa nyeti zao na kwamba wako salama kabisa kimaumbile. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi bwana, imekuwa na mambo, kumekuwa na uzushi, watu wamekuwa wakizushiwa tu kwamba wameiba nyeti, kumbe hawajaiba, na mwisho wa siku wanakuta wanapigwa bwana, jambo ambalo linapelekea shida. Sasa huko Mtwara bwana, wawili wamekamatwa kwa kutoa taarifa za uongo kwamba ameibiwa nyeti na kumsingizia kijana ambaye ni mwanafunzi wa chuo kwamba amewaibia nyeti zao, jambo ambalo limepelekea polisi kuwakamata hawa wazushi na tayari hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.